Kamera ya ITV ilifika kwenye eneo la tukio na kuwakuta baadhi ya wananchi ambao walisaidia kuwaokoa baadhi ya majeruhi, wakawa na haya ya kuelezea.
Ilikuwa kwenye majira saa 5 kasoro, kipindi tuko tunatoka kuangalia mpira, tukasikia kitindo barabarani, tukatoka wananchi kuja hapo kwenye eneo la ajali, tukakuta ajali imetokea aina Costa pamoja na Fuso imegongana uso kwa uso. Tukakuta majeruhi ni wengi, tukasaidia, askari nao walifika mapema, tukasaidiana kwa pamoja kwa safirisha kwa wameenda kuhifadhiwa, wengine ni majeruhi, wengine wameshafariki, kwa wamehifadhiwa kwenye hospitali ya wilaya.
Tulivyofika pale, tulivyokuwa tumewatoa wale majeruhi na marehemu, tulikuta kuna marehemu ambao walikuwa wanasafirishwa wanapelekwa Moshi. Tulivyofika pale, tulivyokuta wale marehemu waliofariki wale wengine, tukabidi tuwasaidie kuwatoa, tumeweka pembeni, tukachukua ule mwili wa marehemu mwingine tukautoa tukauhifadhi pembeni.
Kamera ya ITV ilifunga safari hadi katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe na kuweza kwenda kuzungumza na baadhi ya majeruhi waliolazwa katika hospitali hiyo, ambapo ni wawili na kati ya hao majeruhi 10 wamesafirishwa na kupelekwa katika hospitali ya Bombo iliyopo jijini Tanga. Na hiki ndicho wanachokihadisia kilichotokea kwenye ajali hii ambayo imepoteza zaidi ya watu 17.
Na ndugu wengi ndio tulikuwa kwenye gari ya marehemu ambaye ndio babangu mdogo. Tulipokuja moja kwa moja tushikute Korogwe kwenye kona kona hivi, kuna bajaji ilitokea Sheli. Anaingia huko kushoto, badala asogee mbele kidogo aonyeshe jamaa nyuma indicator kwamba anaingia, alisimama ghafla akashika akawasha indicator. Yule jamaa akamkosa. Alipomkosa akayumba gari likayumba mpaka watu wakashtuka, gari ikazidi kuongeza spidi. Sasa spidi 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 ndio anakutana na Fuso imekaa katikati sasa. Ndio ikaingia uso kwa uso na nyuma kuna gari kubwa ilikuwa inakuja ina container, ikabidi ingie kwenye mtaro. Wale waliokuwa mbele wote mimi mpaka sasa hivi siwaoni. Ambao ndugu zangu.
Safari ilikuwa inaenda vizuri tu, mimi nashangaa ghafla najikuta niko hospitali. Sasa sijui kwamba waligongana gongana huko njiani au tatizo lilikuwa nini, mpaka sasa hivi sijajua. Ilikuwa nini mpaka sasa hivi sijajua.
Wewe ulikuwa kwenye gari gani na pengine mlikuwa mmebeba nini kwenye hiyo gari ambayo ulikuwa?
Tulikuwa na gari lenye nani msiba kabisa, ndio tulikuwa tumekaa na marehemu sisi.
Kwenye ile gari
Marehemu ni nani wako?
Ni baba mdogo.
Katika ajali hii ambayo imepelekea familia ya watu 15 kupoteza maisha, na hapa mkuu wa familia hiyo ambaye ndiye aliyekuwa akiongoza msafara huo anasimulia namna walivyoupokea msiba huo.
Kwenye ajali hiyo ndugu ambao waliopotea kwa upande wa Mrema ni ndugu 15. Tulikuwa na ndugu yetu ambaye ni marehemu aliyefariki, ile ambaye tulikuwa tunamsafisha tunampeleka Rombo kwa ajili ya mazishi. Kumpeleka Rombo baada kwa ajili ya mazishi kutoka Dar es Salaam tulikuwa double coaster hizi mbili. Kuna moja ambayo ilikuwa imepakia mwili wa marehemu na familia, nyingine ilikuwa imepakiwa ndugu wa marehemu, majirani, marafiki, ilikuwa imepakia. Sasa baada ya kutoka Dar es Salaam mpaka kufika kupatia ajali, sisi tulikuwa gari ya nyuma, ilikuwa imetosha kama dakika 5 hivi. Na sisi tukiwa kwenye gari, tukaona mbona kama gari yetu ile inapata ajali. Kwa hiyo ile kushtuka tukufika pale gari tayari ishapata ajali. Na hiyo ajali ni dereva wa Fuso ambaye alikuwa amepiga overtake Fuso ambaye alikuwa imetoka Moshi, walikuwa wanaongozana, ambaye ndio alisababisha ajali.
Katika tukio hili la ajali limesababisha vifo vya watu takribani 17, ambapo watu 8 waliweza kufariki papo hapo kwenye eneo la tukio na watu wengine 9 wamefia hospitali. Lakini pia katika ajali hiyo kuna majeruhi 12 ambao wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Bombo iliyopo mkoani Tanga.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omar Mgumba akaelezea ratiba ya kuisafirisha miili hii hapo kesho.
14 wanatoka familia moja. Mmoja marehemu mzee ambaye alikuwa anasafirishwa kwenda kuzikwa leo, na 13 waliotokana na ajali ya leo. Marehemu wawili watasafirishwa leo kuelekea Kilimanjaro kwa sababu taratibu na familia ilivyokubaliana wanazika kesho. Miili 15 tutaisafirisha kesho kuanzia saa 4. Tutakutana hapa kwa misa ya pamoja na kuaga, alafu tunawasafirisha kuelekea Kilimanjaro.
Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Kutoka hapa katika hospitali ya Magunga iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.